Tutabaki kutangatanga kweli. Na mimi nasema katika kitu ambacho kinatutesa vijana wengi, the spirit of kutangatanga, roho ya matangotango. Sisi tunatangatanga sana. Ni kwa sababu gani? Hapa tujajua ukweli, tunahama eti tunaenda kutafuta ukweli mwingine. Kwa hiyo unapoenda napo hupati ukweli, unahama. Kwa hiyo mimi nasema kabla hujaingia sehemu yoyote, make sure unaujua ukweli. Unataka kujua ukweli kwenye biashara, unataka kujua ukweli kwenye safari ya kitaaluma, jua kwanza ukweli kwenye safari ya kitaaluma. Kwa sababu kwa mfano, sasa hivi kuna mtoto anatoka anaenda chuo kikuu. Mwezi wa 10 hapa wanafunzi wengi wanaenda vyuo vikuu. Sasa anaamini kwamba division 1 aliyoipata kule advance ndio itaenda kumfanya survive chuo kikuu. Unasoma chuo kikuu, hujui namna ya kuwasiliana na wenzako, material ya kutolewa hata hujui. Mfano mtu ameajiriwa, imetoka ajira za serikali, amepangiwa labda Tandahimba, amepangiwa labda mwingine Moshi, hajui ukweli kuhusiana na maisha ya ofisini na hajaamua kutafuta ukweli. Anaenda anafanya kazi ile eneo, anaanza kulia. Baada ya kuijua kutafuta truth kuhusiana na ile culture ya pale ofisini, anaanza kupambana na kupigana pigana na watu yani, na kulalamika. Kumbe kuna kodi tu unatakiwa uzifahamu jinsi watu wanavyoishi katika taasisi za umma. Kuna company workmate ile unakuta una marafiki na nini naitwa marafiki na wafanyakazi wako, yani wafanyakazi wenzako unakuwa na urafiki nao tu mnakuwa mnafu, lakini haimaanishi kwamba wewe faragha zako zote uzianike kwa sababu ya nini?
Sababu ya urafiki.
Ya urafiki wa ofisini. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinalinda mahusiano mazuri ni kujua mipaka ya maisha yani kujua mipaka kwenye maisha ya wenzako. Unajua usitake tu wewe ndio useme uwe na faragha. Je, wewe unalinda unaziheshimu faragha zao? Unakuta mtu anakurupuka tu anaenda kwenye faragha za mtu. Kuna rafiki yangu mmoja alipata kazi kwenye shirika la umma. Alifika ofisini, kuna bosi mmoja muongo sana. Yule bosi akamwambia, "Ah, dogo unajituma sana, wewe utafika mbali." So dogo hakujua kwamba ile kauli ilikuwa ni kauli ya kumtumikisha.
Ya kumtumikisha.
Yule jamaa alikuwa anapigwa kazi. Sasa yeye mwanzo alikuwa anajua kwa sababu anapewa kazi nyingi kwa sababu baba anajua. Kumbe bwana ilikuwa wana overload. Akawa anapokea baadhi ya kazi nyingine bila hata email. Kwa zikiharibika wanaambia tu, "Ah, udogo unajua bwana bado mgeni bwana. Kila kazi anaharibu." Kumbe bwana ile ndio ikawa sehemu ya yule dogo kupata hati chafu ya kuharibu majukumu. Kwa hiyo mtu yote kwa mfano hata kama leo akiwa anaajiriwa katika ofisi ya umma au katika kazini, katika sehemu yote, unapopewa majukumu yote, make sure unafanya nini? Unapewa na email kwamba amekuassign kufanya activity fulani. Vinginevyo kazi ikiharibu, kwa sababu mtu mwingine kapewa kazi yeye afanye yeye, anakupa wewe, ikiharibika anasema ni wewe. Kwa hiyo unaendelea kuwa na hati chafu tu kwenye maofisi ya umma. Lakini maofisi ya umma mengi changamoto yao kubwa ni watu hawaheshimu zile nini tunasema faragha. Yaani watu hawana faragha. Yeye mtu anamwagika tu mambo yake ya familia kwenye maofisi, hajaulizwa kamwagika.
Mwagika popote.
Unajua yeye anajua ana hili, yani yeye anamwagika tu. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya uharibifu mkubwa kwenye maisha ya watu, chanzo chake kikubwa ni kutokuwa na faragha. Unajua faragha ni imebeba utu wa mtu, faragha imebeba thamani ya mtu. Hata hizi jamii zetu tunazoishi, asilimia kubwa ya uharibifu unaona kwenye jamii zetu ni kutokuwa na faragha. Faragha, watu hawana faragha, unajikuta tu watu wanafanya vitu vya ajabu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja nimwambie hivi, ukiona habari zenu za familia zinatoka nje, ujue nyinyi wanafamilia pale nyumbani ndo mnakosea. Sio kila sehemu unataka kuomba ushauri kuhusiana na familia yako, unatakiwa utafute watu sahihi kuhusiana na familia.
Of course.
Kwa mambo ya familia, usiseme watu wa Mbeya kuhusu familia yako. Hapana, hiyo habari nani aliruhusu kutoka ndani ya familia ikatoka nje?
Nani?
So jamii yetu nyingi ina struggle, hizi jamii tunazoishi zina struggle sana na kitu kinaitwa faragha. Hazina faragha, na moja kati ya mtihani mkubwa wa kizazi cha leo hakina faragha. So yale mambo ambayo yatakiwa yafanyike kwenye faragha, watu wanaleta kwenye social media. Ushamba wa mtandao ni changamoto.
Social media. Yaani kila kitu anachokiexperience kwenye maisha yake kwenye social media kinaonekana pia. Maisha yake yote.
Wala watu hawana shida na kujua hicho kitu. Mfano, wewe ukiwa unakula chakula kizuri ukakiposti, kwani unafikiri watu hawajawahi kula hicho chakula? Watu si wamewahi kula. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi kwa mfano kama mimi eti unikute nakula chakula kizuri afu na yaani hicho chakula ambacho watu wanasema ni kizuri, Alafu tena unaniposti, mimi naonaga kama ni uongo kwangu. Kwa sababu gani? Hata hao unaowaposti wao pia wameshakula, wanakijua. Kwa hiyo mimi naona tu unaonekana mshamba tu. Kwa hiyo ni faragha. Ndio maana kuna mentor mmoja anaitwa Pastor Rafa anasema kwamba usalama wa taifa unaanzia kwa mtu binafsi. How do you position yourself? Kwenye taarifa za familia za ndani unazilinda vipi zisitoke nje? Kama umeshindwa kulinda taarifa za familia, utaweza kulinda taarifa za nchi? Yaani kama umeshindwa kulinda taarifa za familia, utaweza kulinda taarifa dhidi ya nchi yako au dhidi ya jamii yako? Kuna taarifa zitakiwa kutoka. Umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye taarifa za familia, utaweza kuwa mwaminifu kwenye taarifa binafsi na taarifa za nchi kama hizo ambazo zimebeba tu uhai na utu wa familia? Wewe utaweza kubeba, utaweza kulinda nani taswira ya nchi? Kuna mambo leo hii hutaki kuyasema hata kama yameharibika ndani ya familia, in order to protect the image of the family. The same to kwenye national level. Hata kama kuna kitu nchi imezingua, kuna vitu vingine hutaki kupayuka unapokuwa ughaibuni. Unajua nchi ni kama familia, kwamba mambo ambayo yanaendelea ndani, kuna muda mwingine tunalalamikia watu wa ughaibuni, kuna muda mwingine kwenye familia tunalalamikia majirani wanatuzingua, majirani wanatufanyia vitu vibaya. Lakini ili mtu awe na ushawishi katika familia yako, anatakiwa ajue, lazima udhaifu ule unatokea kwenye faragha yenu. Lakini kama mngekuwa mmelinda ile faragha, adui nje hana ushawishi. Lakini kama familia inakuwa ina uelewano hivi, unajua mtu hawezi kuja nje kugombanisha wewe na kaka yako kama nyie mna upendo na umoja na mshikamano. Ni rahisi wanandugu kugombanishwa, ni rahisi wananchi. Ndio maana propaganda nyingi duniani zinafanya kazi pale ambapo wananchi hawaelewani au watawala hawaelewani na wananchi. Kwa mtu adui wa nje, kwa sababu mataifa yenyewe yanaishi kinafiki, kila taifa linamtamani mwenzake. Yaani tunaishi kinafiki, tuna hizo diplomasia, lakini mtu anaangalia gap gani anaweza kupitia pale ambapo nyie mnakuwa hamishi vizuri. Unasema kwamba fulani ni mabeberu, wale tunaoita mabeberu, au unasema wana nia mbaya. Hawana nia mbaya. Nyie kwanza anzeni kujenga mambo yenu ya ndani as a country, ili mambo yaende vizuri. Adui hawezi kuwa na nafasi kwenye watu ambao wanapatana, wanaishi kwa umoja, wanaheshimiana, kila mmoja anatambua haki ya mwenzake, anaheshimu mawazo ya mwenzake, anaheshimu faragha za mwenzake. Haukamu wewe niwe na amani na wewe wakati wewe unanianika nje, unanivua nguo, unanipiga, nitakuwaje na amani na wewe?
Je, ulijua? Sifa Online, Sifa, Sifa Online TV, Sifa Online, Sifa, Sifa Online TV.